Leo kijana wa Kiislamu analia kwa sababu mchezaji wa mpira amekufa. Tena mwenzake anamwambia kabisa, Mudi yeye anapiga piga bega, usiwe na wasiwasi Mudi, sio Muhammad, Mudi usiwe na wasiwasi, tutamnunua Chelsea namba 6 yule, ameshafa, tutamnunua mwingine bana, usiwe na wasiwasi. Mwingine analia kwa sababu mpenzi wake, sio mke, mpenzi wake amemwacha, ametumiwa message "I don't love you, I hate you." Basi anamwambia, angalia hii Mariam kaniacha bwana, anatoka machozi. Wewe unasubiri nini wewe? Si usimame usiku usali tahajjud wewe, kiamu laili, umwambie Mwenyezi Mungu makosa uliyoyafanya, Mungu akusamehe. Anytime tunaondoka. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksib ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Mambo matano sisi wanadamu hatujui, Allah peke yake anajua. Kufa ni wakati wowote, tunaondoka wakati wowote, ndugu zangu Waislamu. Nikimalizia kisa ndio nipande juu inshallah. Nakumbuka siku moja Nabii Suleiman aliketi, kisha jaa malakul maut ala surati al-insan, alikuja malakul maut katika maumbile ya mwanadamu. Alipokuja malakul maut anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake yanamtizama waziri. Wewe badala ya kuzungumza na huyu umtizame huyu, unazungumza na huyu, lakini macho yake unamwangalia huyu. Haliwezekani huwa mpaka waziri anaingia hofu, nani huyu? Badala mwangalie huyu bwana. Alipoondoka waziri wa Nabii Suleiman akamuuliza Suleiman, ya Suleiman, ewe Suleiman, man hadha alladhi kana ma'ak, nani huyu alikuwa na wewe? Suleiman akamwambia innahu malakul maut, huyu ndiye malakul maut. Pale pale akamwambia ya Suleiman, ana akhaf, mimi naogopa, naogopa kufa. Lam akun ajlis ala makani jaa fihi malakul maut, siwezi kuketi mahali ambapo amekuja malakul maut. Akaambia sasa itabidi tupeleke sehemu nyingine. Akaamrisha upepo busati lile ambao likambeba akapelekwa India, bara Hindi huko, akae huko. Alipopelekwa India, malakul maut alirudi tena mara ya pili kwa Nabii Suleiman, akaulizwa, wewe kwa nini ulipokuja hapa ulidumu sana kumtizama waziri wangu, kwa nini? Akasema, naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, hakika Allah amenituma akaniambia, idhhab, nenda, waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Hindi, nenda kachukue roho ya waziri wa Suleiman India. Wa ana indama jitu, lakini mimi nilipofika hapa kwako, raaituhu amamak, nimemkuta mbele yako, na hapa sio India, hapa ni Palestine. Ndio maana nilikuwa namtolea macho makali, utafika saa ngapi India wewe, bado muda mchache nichukue roho yako. Kumbe yale macho makali yangu mwenyewe yalimtia hofu, kisha akajipeleka mwenyewe. Anasema falamma dhahabtu hunaka, lakini pindi nilipoenda huko India, wajadtuhu yantadhiruna hunak, ndiyo mwanzo nilimkuta ananisubiri mimi huko, yeye akatangulia, mimi nikaja baadaye. Fakabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Salimi Allah, roho zetu hapa hatujui tutakufa sehemu gani. Fala tajabu min ahadin hatta tanduru bima yuqda wa yuhkamu alayhi, usistaajabu na mtu matendo yake hivi sasa, angalia husnul khatima, mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate mwisho mwema inshallah. Inshallah.